Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu hapa, watu wengi wamejitokeza, kila mmoja bwana ku comment lake baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya interview na kusema kwamba yeye bwana kipindi huko hapa nchini Tanzania alikuwa halali nyumbani kwa Mondi. Bali alikuwa analala hotelini na pakikucha ndo anaenda kwa Diamond.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo alikuwa analala hotelini na kula chakula kwa Diamond, maana tulikuwa tunaona kila kwenye meza ya Diamond. Pia si alisema anaenda kuonana na wakina Hamisa na Nandy, mbona hatujaona huo mkutano wao wakikutana? Au ndo hivyo akiwa Kenya ndo anawapenda? Ila kweli hatujaona na
Hatujaona kabisa, ila ile ya Tanasha na Hamisa kidogo, si Diamond pia alitolea ufafanuzi kwamba maneno ya watu ndio wamesababisha wasikutane.
Wasikutane.
Ya, kwa sababu walikuwa wamekubaliana, kwa sababu tunataka tukutanishe watoto. Diamond akampigia Hamisa akasema ndio tunataka kufanya hivyo, lakini sasa maneno ya watu yamezidi sana.
Yamezidi sana.
Kosa, lakini maneno wanaweza wakakutana tu na wasiposti issue, mnakutana mnapiga story.
Yeah.
Labda kweli wamefanya hivyo, wamekutana hawajaposti vitu kama vile, ila wamepiga picha, waende tukuje tuzione. Kwa sababu kama ni ushikaji alafu fikaenda hadi Kenya, sisi tena waanze kumpostiana wakati ulikuwa umekuja huko umeshindwa, inakuwa wanasema huu ni unafiki, huu. Kwa hiyo wenyewe ndo wanajua walichokifanya kikweli.
Huyu hapa anasema kwamba kwani jamani watu wakionana yanakuwa ni maigizo mpaka tuone. Kwa sababu kwamba anarudi suni Tanzania, ako na nyimbo ameenda kushuti Kenya, lakini akimaliza tu anarudi Tanzania, maana hata mtoto amemuacha kwa baba yake.
Sure.
Mbona hii ni mpya? Kwa sababu kwamba acha uongo, eti mtoto kamuacha kwa baba yake. Kwa sababu kwamba Hamisa kambroko kama hujui sasa. Kwa sababu kwamba kama kambroko ni wivu tu, maana yeye hana kosa. Kwa sababu kwamba kaondoka bila kuaga Tanzania baada ya kukanwa kwa interview na kupigwa matukio baada ya kuchezewa. Yeye alijua Mondi atarudiana naye. Kwa sababu kwamba my beautiful Tanasha, heli umeondoka. Kwa sababu kwamba hoteli gani tena jamani, mbona tulikubaliana tuseme uongo? Kwa sababu kwamba siku anasema kwamba mbona tulikubaliana tusiseme uongo, au sio?
Kwa hiyo ameamua kuongea uongo.
Kwa sababu kwamba siku nyingine akiwa Bongo asikubali kutumika kwa kiki. Kwa sababu kwamba kwani we ukienda kwa mshikaji wako asubuhi akakuta kwamba akakuta mapafu ufanye usafi, au kwamba akakuta pachafu ufanye usafi. Okay, huyu hapa anasema kwamba kwani wewe
Kuhusiana na swala la kuona anadeki
ukienda kwa mshikaji wako asubuhi ukakuta pachafu udeki.
ukakuta ni pachafu
Kwa sababu kwamba kwa madare siku hizi ni hoteli jamani, uso mkavu kama. Kwa sababu kwamba alikuwa hoteli kashasema sisi ni nani tubishe. Kwa sababu kwamba jamani tulikubaliana hakuna kudeki hoteli. Sasa inakuwaje anaonekana anadeki hotelini akiwa ni Nyange.
akiwa kwa Nyange. Tulikubaliana hamna kudeki hoteli.
Sasa inakuwaje tena
Unalala unaacha uchafu wote alafu watadeki wenye wahusika.
inakuwaje tena anadeki hotelini? Kwa sababu kwamba jamani Waswahili ndio maana hatuendelei kabisa. Umbea mwingi hata haufai kuangaliwa. Kwa sababu kwamba maswali ya waandishi uchwala, hata mimi ningejibu alivyojibu. Kwa sababu kwamba wewe inakuuma nini Kalima Story na meno yako hayo kama ngiri, ndio maana hunenepi. Kwa sababu kwamba wewe achana na Tanasha, hata akilala na Mondi na kuhusu nini? Of course ni babu watoto wake na wote wapo single, au inakuuma nini? Kwa sababu kwamba kiukweli mimi nampenda Tanasha, lakini hapa katudanganya. Hoteli gani ile siku Diamond kasema yupo single, naye akasusa akaamua kuondoka.
Akabidi aondoke.
Kwa sababu kwamba amesema alikuwa hotelini, anasema mchana Mbezi. Kozene J alikuwaga Mbezi. Unaona kwamba yeye alikuwa hotelini alafu mchana Mbezi. Kwa sababu kwamba hivi kuna andika matusi. Kwa sababu kwamba unapoandika caption fanya kurudia kusoma. Yaani kila siku wewe ni wa kuchapia tu. Kwani huko na ugonjwa wa macho jamani?
Anaandika yuko ana speed.
Nani Kalima Story?
Alafu unajua kuna sometimes unaweza kuwa unaandika kitu afu acha tu ende hivyo hivyo, wataelewa, watajiongeza wenyewe. Kwani shilingi ngapi? Si kwani ni mtihani kwamba nikikosoa na marks zinapungua?
Unasema kwamba tutamuuliza Juma Lokole kama kweli alikuwa hotelini. Kwa sababu kwamba hoteli gani tena jamani, na tulikubaliana kiporo hakitaki moto mwingi. Kwa sababu kwamba alichezesha viuno. Kwa sababu kwamba kisha ayedhalilishwa, anatudanganya tu mambo ya hotelini tena. Kwa sababu kwamba huyu Kalima Ushuzi ni mwenda wazimu kweli kweli. Anasema kwani Tanzania hakuna hospitali iliyo karibu na mwenda wazimu, iliyo karibu ya mwenda wazimu apelekwe akatibiwe juu ya kichwa chake. Kwa sasa kwamba kwani una ugomvi wa kwamba kwani una ugomvi wa kifamilia na hawa watu, maana waga uchoki kuwaponda. Kwa sasa kwamba muongo, baada ya matukio ya Diamond ndio anasema hotelini. Kwa sasa kwamba hawa wanawake kwa kweli mwalimu wao ni mmoja. Kwa sasa kwamba kishasikia Diamond kasema yupo single, so anapindua matokeo. Anasema mwingine anasema kwamba itoshe kumchamba mdada wetu bwana. Anasema kashakubali matokeo. Kwa sasa kwamba kwani akisema wamepasha kiporo na Diamond inakuuma nini? Na wakati tunajua fika ni wazazi. Au ndo mnasema hivyo kwa kuwa alisema yupo single?
Wanabadilisha mambo.
Wanabadilisha kwa kuwa alisema yupo single.
Alisema yupo single Diamond, na yeye inabidi aongee hivyo kwamba na mimi nipo single na nilikuwa sali kwa Diamond, nilikuwa nalala hotelini. Lakini pia kwa sababu yeye ndo mhusika akasema hivyo, wao wanaogopa kwamba endapo atasema kwamba nilikuwa nalala kwa Mondi atakuwa pia amejizalilisha. Kwa hiyo inabidi aseme nilikuwa nalala hotelini.
Kwa hotelini au sio? Huyu hapa mwingine anasema kwamba hebu jamani mwambieni hoteli ipi?
Muulize.
Wanataka watu wakafanya upelelezi.
Waambie kwamba ilikuwa ni hoteli gani ili waende, wakasema vipi kuna mgeni wetu alikuwa juzi kati amelala anaishi hapa.
Huyu mwingine anasema kwamba situfanye sisi watoto jamani. Kwa sababu kwamba ila itakuwa ni kweli, maana sisi wabongo tulishakubaliana kuwa Mama Dangote agome mtu mwingine kwenda pale zaidi ya Zari na Hamisa tu. Akienda wanamtoa, kwamba zaidi ya Zari na Hamisa akienda wanamtoa wigi. Kwamba itakuwa ni kweli kwa sababu tulishakubaliana kwamba Mama Dangote asikubali mtu mwingine aende pale zaidi ya Zari.
Kwa maana itakuwa ni kweli Mama Dangote wapi Mbezi kwenda kulala pale na Mondi. Hatari sana. Kimzala na fly
Kwa sababu kwamba yanakuhusu nini? Wewe Kalima Ushuzi, kila siku ni Diamond tu mdomoni, huoni aibu? Kwa sababu kwamba Diamond is done with Tanasha. Angekuwa bado ana mapenzi naye asingesema yupo single pale Wasafi TV. Angejaribu kukwepa hata kulijibu hilo swali. He is ready for his next relationship. Hakuna nyuma tena. Anasema kwamba akiacha msururu wa babies mama wanasononeka kwamba wanasononeka nyonyoni mioyoni mwao.
mioyoni.
Hayo mwingine anasema kwamba hii sikubaliana nawe, kwamba hii sikubaliana na wewe kabisa. Anasema wacha kumwekelea Tanasha chuki yenu na Zari na kwamba chuki yenu na Zari na muachane na mtoto wa wenyewe aishi na amani. Jamani, sijui kaandika nini. Kwa sababu kwamba ana kwamba hata mtu wa watu hanaga ugomvi na mtu wala ni mnampekenyua hadi aanze kuwakosea heshima kama Zari, alafu akija kuwajibu mnamuijia juu. Unamuelewa huyo? Kwamba Tanasha hana,
Kwamba hana maneno na mtu.
lakini unaanza kumpekenyua.
Ili akiongea msema.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.